Imeelezwa kuwa ili Tanzania iweze kuingia kwenye ulimwengu wa sayansi na teknolojia, serikali haina budi kuviandaa vyuo vikuu ili viwe na kitengo maalum cha kuandaa wataalamu wa sayansi watakaofundisha kwenye shule za msingi na sekondari.
Hawa ni panya kidogo ambao ni waoga, ni panya ambao wanatumika kwa ajili ya majaribio ya kisayansi.
Masomo ya sayansi yamekuwa changamoto kwa baadhi ya wanafunzi, hofu kubwa ikiwa ni uhaba wa walimu, lakini pia vifaa vya kujifunza kwa vitendo.
Masomo ya sayansi ni masomo ambayo kidogo ni tofauti na masomo mengine. Ni masomo ambayo yanahitaji mazoezi ya kutosha, kwa sababu sayansi pia mtawala wake umebase sana kwenye masuala ya practicals, masuala ya vitendo zaidi, na tunaanguka kwa sababu ya kutokuwa na vitendo vingi kwa wanafunzi.
Walimu wa masomo ya sayansi na hesabu wamesema zipo sababu zinazowafanya wanafunzi wafanye vibaya kwenye masomo hayo, lakini zipo mbinu mbadala za kuwafanya wanafunzi wapende masomo ya sayansi.
Msingi kwanza uanzie chini, na huu msingi uanzieje chini? Mtoto anatakiwa hata analolewa. Tukirudi hata kwenye level ya familia, mtoto hata mwanafunzi akiwa anatoka pale nyumbani, akiwa anaenda hata kwanza darasa la kwanza, mzazi kama mzazi unaweza ukamshirikisha ukamwambia kwamba somo la hisabati linawezekana.
Huwa wanafunzi hawana maandalizi mazuri ya practical. Wanafunzi wanakuwa hawana confidence ya kufanya practical.
Makamu mkuu wa chuo utawala wa fedha kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustine Profesa George Masanja akizungumza katika mahafali ya 7 ya shule za Waja amesema serikali haina budi kuandaa wataalamu wenye ujuzi watakaozalisha watu wenye uwezo wa kushindana kwenye soko la utandawazi wa teknolojia.
Msisitizo uwe kwenye masomo ya sayansi. Vyuo, mimi binafsi ningependa kila chuo kihakikishe kwamba kinatoa walimu ambao ni wa sayansi. Walimu wa sayansi ndani yake hesabu imo. Kwa hiyo iwe ni kama sehemu ya taifa likikubaliana kwa ujumla wake, kila chuo kianzishe taaluma hiyo. Baada ya miaka 10, 20 ijayo, hilo tatizo litapungua. Tutapata wataalamu wa kutosha.
Mkurugenzi wa shule hizo Chacha Wambura amesema ameamua kuwekeza kwenye masomo ya sayansi kwa kuwa kila kitu kwenye ulimwengu wa sasa kinahitaji utaalamu wa teknolojia.
Ukiangalia swala la viwanda ni sayansi, ili uweze kutengeneza kitu chochote unahitaji sayansi. Lakini ukiangalia pia hata katika takwimu bado katika nchi yetu mambo watu kama madaktari bado wanahitajika. Bado hatujafikia lile hitaji la taifa.
Mama Gati amekuja sasa.
Kutoka mkoani Geita, Rehema Mato, Mwananchi Digital.